Bismillahir Rahmanir Rahim. A'izai almushahidina walmushahidati, ahlan bikum jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala yuwakemea na kuwakashifu wale watu ambao kwamba hawataki kuzitumia hizi akili zao katika masala ya dini. Akasema ndani ya Qur'an, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au ya'qilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, am tahsabu, je unadhani, anna aktharahum yasma'una au ya'qilun, je unadhani kwamba wengi wao yasmauna, wanasikiza, yani wanasikia, au yaqiluna, ama wanatumia akili zao? La, Mwenyezi Mungu asema inhum illa kal an'am, hawakuwa hao isipokuwa ni kama wanyama, yani wana masikio lakini hawataki kusikia, wana akili lakini hawataki kuzitumia zile akili zao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia inhum illa kal an'ami, haikuwa wao isipokuwa ni kama wanyama, bal hum adallu sabila, bali wao ndo wamepotea zaidi katika njia ya sawa. Hizi ndio ukemevu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwakemea wale ambao kwamba hawataki kusikia haki na wana masikio na wala hawataki kutumia akili zao, bali wao wako radhi watumie fikra za wengine, wao hawataki kutumia akili yao. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia vitu viwili lazima tuvizingatie. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia fala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, Mwenyezi Mungu hapa amesema am tahsabu anna aktharahum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, je, unadhani kwamba wengi wao? Kwa hivyo ina maana wengi wetu wana masikio lakini hawataki kuisikia haki, na wako na akili lakini hawataki kuzitumia zile akili zao, wamezilemaza. Wao wanataka kila kitu ready made. Shekhe amewaambia haram, wao wanafuata hiyo ni haram. Hawataki kujua dalili ya yale maneno aloyasema, hawataki kujua haramu ile yatoka wapi, kwa Mwenyezi Mungu ama kwa mwanadamu. Hawataki kujua, hawataki kuitumia kabisa ile akili yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawa namna ya watu kama hawa ama wenye maradhi kama hayo ni wengi zaidi. Kwa hivyo tujue majority wako na haya maradhi. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyetuumba, anajua zaidi. Kisha jambo la pili hapa kuzingatia katika hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema inhum illa kal an'ami. Mwenyezi Mungu hakusema inhum illa kadawabi ama inhum illa kal hayawani almuftarisa, la, hakusema hivyo. Yani Mwenyezi Mungu amesema inhum illa kal an'ami, hawakuwa hao isipokuwa ni kama an'am. Hakusema kadawabi. Adawabi kullu alladhi yadubu ala al-ardi, ni kile kinachotembea katika ardhi. Yani Mwenyezi Mungu hakutaja kwamba ni wanyama wowote, la. Wala Mwenyezi Mungu hakusema kwamba ni wanyama wale ambao kwamba wenye kuwinja kama simba, chui, la. Mwenyezi Mungu amesema inhum illa kal an'ami. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewataja an'ami, hakutaja hayawani wengine? Sote twajua an'ami ni domestic animals, ni wale wanyama wa nyumbani, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, hawa ndiyo an'ami. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa amewafananisha wale wasotumia akili zao Wao wako radhi watumie akili za wengine na kufuata wanaoambiwa na wengine bila kutumia akili zao. Mwenyezi Mungu amewasifu hao kal an'ami, ni kama wanyama. Kwa nini amesema an'ami Mwenyezi Mungu? Hapa moja katika hikma ya Mwenyezi Mungu kutaja an'ami ni kwamba domestic animals, hakuna mnyama ambaye kwamba ni rahisi kumtawala na ni wepesi kumtawala kama ng'ombe, mbuzi, kondoo ama ngamia. Hawa ni wanyama ambao kwamba ni rahisi kuwatawala. Ndio utakuta ng'ombe 100 watungwa na kijana mmoja ambaye pengine ana miaka 20 ama 15, na wala hawasumbui, wako kwenye kontroli yake. Yani yeye ndo anayo kontroli, akiwaambia left wanaenda left, akiwaambia right wanaenda right. Ikiwa ameingia shimoni yeye na wao wataingia shimoni. Yani hawana utata wala kusumbua chochote. Hiyo ndio maana ya an'ami Mwenyezi Mungu akafananisha, kwa sababu hawana shida hawa. Ukitaka kuwatawala ni rahisi kuwatawala, ni rahisi kuwafuga, ni rahisi kukaa nao, ni rahisi kuwaongoza. Hawana shida, tofauti na wanyama wengine. Simba huwezi kumfuga nyumbani. Wewe ukitaka kumfuga ni mpaka uweke makeji, uweke na security ili asije akakudhuru wewe ama akadhuru wengine. Lakini an'ami ni wanyama ambao kwamba wako rahisi wao kuwa kontroli. Unaweza kuona ng'ombe 50 wakontroliwa na jibwa mmoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akawapigia mfano wale ambao kwamba wasotumia akili zao, kwamba wao ni kama an'ami, ni kama wanyama wa nyumbani. Na haya ndio maradhi tulonayo sisi Ahlul Quran, na sio sisi Ahlul Quran peke yake, Ahlul Injil, Ahlul Taurat na Ahlul Quran. Haya ni maradhi ndio tulonayo, hatutaki kuzitumia akili zetu. Sisi tuko radhi kufuata yanayosemwa, hatujali kumesemwa nini, bali sisi tunajali nani alosema. Hiyo ndio shida yetu, hatutaki kujua amesema nini, awe hata amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi hatujali. Lakini maadamu ni fulani amesema, sam'an wa ta'an, mimi nitaobei alo chochote. Lakini maal asafu shadidi, leo sisi hatutaki kujadili jambo lolote lililosemwa na mwanachuoni, na ukilijadili basi wewe utakashifiwa. Ambapo wao wenyewe wanavyuoni walivyokuwa mutawadhiin, wanyenyekevu, walikuwa wakisema kalamuna hadha, haya maneno yetu huenda yakawa ni ya kweli, yani tumepata, ama huenda ikawa tumekosa. Wao wenyewe wasema wanavyuoni ambao kwamba tunaowategemea kina Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad na Abu Hanifa, wao wenyewe wasema kullu kalamun yu'khadhu wa yurad. Imam Malik asema kila maneno, neno lolote maadamu la mwanadamu linajadiliwa. Ukiona liko sawa ulichukue, ukiona haliko sawa walirudisha. Walijadili neno la mwanadamu yoyote aliyeitwa mwanadamu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijadiliwa. Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Haula alimjadili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo sisi hutaki kujadili. Wewe maadamu fulani amesema basi mimi nafuata. Basi ujue siku ya kiyama utakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yako. Peke yako, huna mtu. Kwa hivyo ujue kwamba lolote, kila mmoja wetu ana masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika masala ya dini, kila mmoja wetu, ikiwa ni wanavyuoni wao wameshajitoa, wanavyuoni wametuambia kila kitu, msichukue maneno yetu ikiwa hamujui dalili. Ndio Imamu Shafi'i alikuwa na mwanafunzi wake, mmoja katika wanafunzi wake ambaye aitwa Aba Ibrahim. Huyu Aba Al-Muzani. Huyu Al-Muzani alikuwa ni mwanafunzi anayempenda sana Imamu Shafi'i ambaye ni mwalimu wake. Ikawa mpaka yale maneno ama rai, fatwa za Imamu Shafi'i yeye yaziigiza, yani haongezi chochote, yale ile fatwa aliyoitoa Imamu Shafi'i na yeye ndo anayoisema. Imamu Shafi'i ikamfikia hiyo habari. Ilipofikia hiyo habari akamwita mwanafunzi wake. Muone namna wanavyuoni walivyokuwa mutawadhiin, walikuwa wanyenyekevu. Leo wewe hutaki kujadili rai ama fatwa ya yoyote, na inapojadiliwa wewe unakuwa mkali. Imamu Shafi'i amuita Al-Muzani, amwambia ya Aba Ibrahim, yani kumuonesha kwamba wewe si mtoto mdogo, wewe uko na akili yako timamu. Ya Aba Ibrahim, la tuqallidni fi kulli ma aqul. Amwambia la tuqalliduni fi kulli ma aqul, usiniigize mimi ukaniiga mimi kila ninalolisema wewe niigiza. Walakin undhur dhalika fi nafsika fa innahu din, lakini angalia katika nafsi yako, hii ni dini, lazima ufikirie maneno yangu huenda ikawa nikosa, hii ni rai yangu, hii ni fatwa nimeitoa, huenda ikawa nimekosa, wewe ukaona ufahamu zaidi kushinda mimi. Hivi ndivyo walivyokuwa wamejitoa katika lawama kabisa, wanaviona ambao kwamba sisi tunawategemea wote wamejitoa kwenye lawama, lakini sisi tuna lazima alilolisema wewe walifuata bila kulifikiria. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwenye kitabu chake, ikiwa hutotumia akili yako basi wewe huna tofauti na mnyama, na wewe ni katika watu wa motoni, kama alivyosema walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am. Hao ni watu wa motoni. Mwenyezi Mungu ameandalia moto yule ambaye kwamba hatotumia akili yake, hutotumia ufahamu wako. Wewe kazi yako ni kufuata tu lililosemwa, hutaki kujua halali ile imetoka wapi. Je, imetoka kwenye Qur'ani ama imetoka kwenye vitabu vingine? Je, haramu ulioisikia kutoka kwa shekhe imetoka kwenye Qur'ani ama kwenye vitabu vingine? Hutaki hata kujua wewe hilo. Basi ujue moto unakungojea ikiwa hutaki kuitumia akili yako. Mada yetu ya leo, ndugu Waislamu, tunazungumzia kuhusu an-nasikh wal mansukh. Hii ndiyo halka ya mwisho katika masala kama haya, ambayo halka ya kwanza tulizungumzia na halka ya pili pia tukazungumzia masala kama hayo. Hii ni halka ya mwisho twamalizia, na halka kama hii tunaangalia kwamba je, yale tuloyasikia kutoka kwa babu zetu kuhusu masala ya an-nasikh wal mansukh, je, yametoka wapi, asli yake, dalili mpaka wakasema kuna an-nasikh wal mansukh. Hii ndiyo halka yetu ya leo, tutaka kuonesha ni wapi imetoka hii dalili ya an-nasikh wal mansukh. Na kisha tutaka kujua je, hii aya waloisema kwamba aya ndani ya Qur'ani kuna aya zimefutwa, je, imo ndani ya Qur'an? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Dalili ambayo kwamba wanaoitegemea kubwa ni aya ambayo kwamba iliyoko katika Suratul Baqara aya ya 106. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairi minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairi minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mwanzo kabla hatujasonga mbele, twataka tujue hapa ndani ya aya kama hini, hichi kilma cha aya, ma hiya dalalatu kalimatu aya fil Qur'an. Twataka kujua maana ya aya Katika Qur'anul Karim maana yake ni nini? Ambapo ni muhimu tujue maana yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kaida ndani ya Qur'an, akatuambia inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyya. Kwa hivyo aya, maana ya aya kwa lugha ya Kiarabu ni nini? Na ndani ya Qur'ani kila kilma kiko na dalili yake na dalala yake. Kila kilma kiko na maana yake. Hakuna kilma kimoja kina maana mbili, la. Ndani ya Qur'ani kila kilma kina maana yake. Kwa hivyo nini maana ya aya? Ma nansakh min ayati. Tunataka kujua hii maana ya aya. Maana ya aya kwa lugha ya Kiarabu ni alama. Maana ya aya kwa lugha ya Kiarabu ni alama, yani uthibitisho. Tuchukue aya zilizoko ndani ya Qur'ani ambazo kwamba zinazungumzia kuhusu aya, hichi kilma cha aya. Aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema sal bani Israila kam atainahu min ayatin bayinat. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja aya. Aya yenyewe yasema sal bani Israila, waulize banu Israil, kam atainahu min ayatin bayinati, tumewapa aya ngapi, alama ngapi, bayinati za wazi. Hapa aya ni maana alama, yani alama tunasema sisi dalili, uthibitisho wa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Ndio maana ya aya ni alama ama uthibitisho wa kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko. Kwa hivyo kwenye aya hii ni Mwenyezi Mungu anamwambia mtume awaulize Bani Israili ni aya ngapi, kama atainahum, tumewapatia aya ngapi, yani alama ngapi zilizoko wazi ambao sisi husema miujiza. Kisha aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, hakika tumempatia Musa 9 ayatin, yani alama 9, miujiza 9 ya kuonesha kwamba Mungu yuko, uthibitisho wa kuonesha kwamba Mungu yuko. Kwa hivyo aya ambayo hizi zinaitwa ayatu khalqiyya, ambayo ni miujiza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine yatuambia inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahar la ayatin li ulil albab, hakika kutofautiana usiku na mchana, la ayatin, yani ni alama kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu, li ulil albab, kwa wale wenye akili, yani ni alama, ni dalili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko, yani uthibitisho kwamba Mwenyezi Mungu yuko, aya. Na kwenye sura nyingi, kwenye aya nyingine ambayo hizi zinaitwa al-ayatul kauniya. Kwa hivyo kuna ayatul khalqiyya ambayo ni miujiza madia, yani za kuonekanwa, na kuna ayatul kauniya, aya za ulimwengu, na kisha kuna ayatul qur'aniya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hapa, tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqqi, hizo ni aya za Mwenyezi Mungu natluha, tunakusomea, ambayo ni ayatul qur'aniya. Kwa hivyo dalili haibadiliki, dalala ya kilma cha aya haibadiliki maisha, ni ile ile alama, uthibitisho kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko hai. Kwa hivyo wao walosema ma nansakh min ayati, Mwenyezi Mungu asema kila tunapoondosha alama, kila tunapoondosha alama, lakini ni alama aya aina gani hizi? Hizi ni aya khalqiya, sio aya tu qur'aniya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kila tunapoondosha alama tunaleta kheri zaidi, au nunsiha, ama tukazisahaulisha, basi tunaleta mfano wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa aya hazungumzii ayatul Qur'aniya, bali anazungumzia ayatul khalqiyya, yani miujiza, dalili, alama za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu yuko ulimwenguni, yuko ni Mwenyezi Mungu yuko, yani kuna muumba. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amalizia hii aya, na hii ndiyo dalili kuonesha kwamba hii ma nansakh min ayatin sio kwamba ni aya Qur'ania, aya za kusoma, la, bali ni miujiza, yani ayatul khalqiyya. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, yani haiwezekani, yani Mwenyezi Mungu namna alivyoipanga Qur'ani yake, namna alivyopanga maneno yake ndani ya Qur'an, haiwezekani kwamba iwe anazungumzia kuhusu aya Qur'ania kisha amalizie alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Haiwezekani kabisa. Hapa ingekuwa yazungumzia kuhusu ayatul Qur'ania, basi angemaliza mfano inna Allaha alimun hakim, lakini alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ala kulli shay'in qadir. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lao ingekuwa ni aya, kwa hivyo Qur'ani ni shay, ni kitu madii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno ya Mwenyezi Mungu siyo shay'un, la. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni dalili ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia ayatu khalqia wala sio ayatul Qur'ania. Kumalizikia kwa nini? Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Hii ni moja katika dalili kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzii kwamba hapa hii ni ayatul Qur'ania. Na kuna dalili nyingine ya kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazungumzii kwamba hii aya ni ayatul Qur'ania, bali ni ayatu khalqia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lau utafuata ile siyaq ya hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairi minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kisha aya inayofuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum min duni llahi min waliyin wala nasir. Kisha aya inayofuatia am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl waman yatabaddal al-kufra bil imani faqad dhalla sawa'a as-sabil. Aya inayofuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia mulku samawati wal ardh, na aya Qur'ania haziingiani katika mulku samawati wal ardh. Kisha aya inayofuatia ya mwisho ambayo kwamba tuloisoma, Mwenyezi Mungu auliza amturiduna an tasalu rasulakum, je, munataka, Mwenyezi Mungu awaambia ummati Muhammad, je, mwataka kumuuliza mtume wenu na kumuomba mtume wenu kama alivyokuwa wakiomba Nabii Allah Musa watu wake, kama alivyokuwa akiombwa Nabii Allah Musa, kwa sababu Banu Israili ilikuwa kutwa wakitaka wakimuomba Nabii Allah Musa awaoneshe miujiza kadhaa, wataka kumuona tumuone Mwenyezi Mungu jaharatan, waziwazi, yani kila miujiza walikuwa wakitaka Banu Israili wakimuuliza Nabii Allah Musa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa asema na nyinyi pia ummati Muhammad mwataka mwamuuliza mtume wenu awaoneshe miujiza, miujiza yani madia, ayatu madia, ayatu khalqiya, kama alivyokuwa anaulizwa Musa min qablu. Kwa hivyo hii aya, siyaki ya aya yatuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anazungumzia kuhusu ayatu khalqiya, miujiza, wala sio ayatul Qur'aniya kama walivyodhania babu zetu. Kwa hivyo hakuna an-nasikh wal mansukh ndani ya Qur'an.
Hakuna kwamba aya nusikhat hukmuha wa tilawatuha, nusikhat tilawatuha wa baqiya hukmuha, la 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 la, hakuna ndani ya Qur'an, hakuna. Na lao ingekuweko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuambia kwamba aya hii ni imeifuta aya hii, aya hii imeifuta aya hii. Kwa hivyo leo tumehitimisha masala kwa uwezo wangu nilionao katika kuhusu masala ya ilmu ya an-nasikh wal mansukh, na kama ninavyorudia tena, hakuna an-nasikh, hakuna aya iliyofutwa ndani ya Qur'an, wala hakuna aya iliyoondolewa, bali haya ni kama alivyosema Dr. Muhammad Shahrur kwamba ilmu an-nasikh wal mansukh, hii ilmu ya an-nasikh wal mansukh ni ilmu al-wahm, yani ni elimu ambayo kwamba ina udanganyifu ndani yake, yani si ilmu ya hakika, la, ina udanganyifu ndani yake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudi katika hiki kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki kitabu ndio uongofu wetu. Hiki kitabu kiko na rahma ndani yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wanazzalna alayka alkitaba, na hakika tumekuteremshia wewe kitabu, tibyanan likulli shay'in, kina ubainifu wa kila kitu, wa hudan, na ni mwongozo, wa rahmatan, kisha ni rahma. Rahma zote utazipata hapa. Ama vitabu vingine vya mwanadamu hakuna rahma ndani yake. Rahma zote Mwenyezi Mungu ashakwambia ziko hapa. Wa hudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin, na ni bishara kwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, aya ma nansakh min ayati au nunsiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anazungumzia ayatu khalqia, ambayo ni alama ambazo kwamba zilokuweko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziondoa alama kama zile, ambazo mfano wa alama kama hizo alizoziondoa ni kama mwenye Nabii Allah Musa alipopiga bahari ikapanuka bahari kama ile, alama kama hiyo haiko tena. Na ni vitu vingi ambavyo kwamba ni alama za kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu, kama kuna madainosera walikuweko zama za nyuma, wanyama wale wakubwa, sasa hakuna. Zote hizi zilikuwa ni alama za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ma nansakh min ayati, ameziondoa hizi alama kama hizi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, turudi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.